Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Ijumaa nyeusi, yani Black Friday ndio hii. Je, wewe ni kati ya wale wanaokimbilia majukwaa ya mitandao kununua bidhaa? Tunaangazia manunuzi hayo. Alafu baadaye jukwaa la mauzo la Jumia lafunga virago vyake nchini Tanzania. Kuna nini? Tunadadisi suala hili. Alafu kisha FIFA kuchangisha dola bilioni 1 kugharamia ujenzi wa angalau kiwanja kimoja barani Afrika kilicho na kiwango au viwango vya FIFA. Na moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masalam popote ulipo, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. Na msodakta, haya ni makala inayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Na je, umewahi kusikia neno Black Friday? Naam, hii ni siku ambayo biashara nyingi zinashukisha bei ya bidhaa zake kwa asilimia ya juu sana. Sasa nchini Afrika Kusini, gazeti la Eyewitness limeripoti kuwa kundi la kwanza la wateja liliwasili katika duka la jumla saa 10 alfajiri ili kupata nafasi ya kununua bidhaa kwa bei rahisi. Wateja wengi hununua bidhaa nyingi wasizohitaji kufuatia kuuzwa kwa bei ya chini. Sasa shirika hilo pia liligundua kwamba mnamo mwaka 2018 zaidi ya asilimia 60 ya bidhaa zinaweza kununuliwa kwa bei ya chini kabla ya mauzo ya Black Friday, huku asilimia 95 ya bidhaa hizo zikipatikana baadaye kwa bei rahisi ama sawa na iliyowekwa siku ya Black Friday. Naam, hapo awali nimeweza kuzungumza na Peter Ndiangui ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya Gobeba inayoendesha shughuli zake katika mitandao. Nilianza kwa kumuuliza iwapo biashara zilizo na majukwaa yake mitandaoni zinanufaika na mauzo kama Black Friday, kumradhi, Black Friday, licha ya kuwa mauzo haya yana nguzo zake ughaibuni. Tumsikize.
Ukiangalia Black Friday ilianza Marekani miaka ya 19th century kama siku za Thanksgiving wanaita huko Marekani, wakati wengi walikuwa wakulima. Sasa baada ya mavuno kulikuwa na Thanksgiving. Sasa hiyo Thanksgiving, siku ya pili after Thanksgiving ilikuwa ni watu wanaenda kufanya shopping. Sasa hapo ndipo Black Friday ilianzia. Na iliitwa Black Friday kwa nini? Kwa sababu wale watu ambao wanachunga umma kama askari ama polisi walikuwa na wakati mgumu sana wakicontrol wale watu wengi ambao wamekuja kufanya shopping, kwa sababu bidhaa zilikuwa bei rahisi. Kwa nini wachuuzi walikuwa wanaweka bei rahisi? Kwa sababu walikuwa ndio wanaanza Krismasi, shopping ya Krismasi. Kwa hivyo huu mfumo wa Black Friday ulianza Friday ambayo inafuata Thanksgiving Day.
Okay.
Ikaendelea Europa, alafu sasa ndio imeanza kuja Afrika na Asia, kwa sababu ya wale ambao wanafanya biashara mtandaoni wamechukua hiyo Black Friday na kuanza kuifanya kuwa mtindo wa bara zingine. Kwa hivyo sasa ndio unaona, sasa ndio tunaanza.
Bara la Afrika lifanye nini ili liimarishe masoko yake haswa katika msimu huu au mfumo huu wa Black Friday? Maanake inaonekana ni kitu ambacho sisi tunaiga kutoka bara zingine.
So kwanza mpaka uchumi uendelee kukua, hiyo namba moja, ndio watu ndio wakuwe na mali ambayo wanaweza kuitumia kufanya shopping. Kitu kingine ni sasa wale wachuuzi wengine wako ambao hawako kwa mtandao waanze kuelewa mambo ya Black Friday. Alafu sasa wale ambao wako kwa mtandao na wale wengine wachuuzi waanze kupromote Black Friday, ndio watu wanaanza kuelewa, okay, naweza fanya shopping na ni save before Christmas ifike. Ukiangalia sasa bidhaa zikiwa 20% ama asilimia 50, ndio unaona unaweza fanya shopping saa hii, alafu Christmas bado unaweza kuwa na vitu za kupea your relatives na wale wengine, kwa sababu umesave pesa ambayo ungeitumia wakati hizo bidhaa zingekuwa price ambayo haenda chini.
Kwa sasa tupe macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara. Baraza linalodhibiti mpira wa miguu duniani FIFA limetangaza kwamba linapania kuchangisha dola bilioni 1 kujenga angalau kiwanja kimoja kitakachotimiza mahitaji ya FIFA barani Afrika. Rais wa FIFA Gianni Infantino amekiri haya akiwa nchini DRC. Anasema atafanya ushirikiano na uongozi wa shirikisho la soka Afrika kuhusu ujenzi huo, sawa na kuboresha swala la mashindano, uchezaji wa mechi na miundombinu ya viwanja Afrika. Na Rwanda imezindua mradi wa majaribio ya kudungwa sindano kwa wagonjwa wanaoishi na virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi. Mradi huo ulizinduliwa Ijumaa wiki hii. Iwapo utafaulu, utanuia kuangazia swala la kuchoka miongoni mwa wagonjwa wa ugonjwa huo. Na Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe amewapa makataa ya masaa 48 madaktari wanaogoma kurudi kazini bila ya kutakiwa kuandikwa tena upya. Kauli hii ya serikali inaonekana kulegeza msimamo wake baada ya zaidi ya madaktari 400 kupokea barua za kuwafuta kazi mwanzoni mwa wiki hii. Hatua hayo kumradhi, huku akiarifiwa madaktari wa daraja la chini wameapa kuendelea na mgomo wao hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa. Naam, hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde biashara za mitandaoni na changamoto zake haswa katika masoko ya bara Afrika. Naam, tukisonga mbele, ni wiki mbili baada ya kufunga biashara yake ya Cameroon, kampuni ya mauzo mtandaoni Jumia ilitangaza kusitisha biashara yake nchini Tanzania. Hatua hii imeleta shauku kuhusu ustawi wa mauzo kwenye intaneti barani. Jumia sasa inaendesha biashara yake katika mataifa 12 barani tangu usajili kwenye soko la hisa Marekani liliposajiliwa kwenye soko la hisa la New York, thamani yake ilikuwa dola bilioni 1.1. Hisa za usajili ziliuzwa kwa dola 14 na senti 50, lakini Jumatano wiki hii ziliuzwa kwa dola 6 na senti 30. Nigeria inatawala robo ya soko la Jumia Afrika na la wateja milioni 4. Pia utafiti unaonyesha kuwa ni 1% tu ya mauzo ya rejareja ambayo hufanyika mtandaoni barani Afrika. Na mwaka 2017 Botswana ilizalisha lita milioni 6.2 za maziwa huku kukiwa na hitaji la kitaifa la zaidi ya lita milioni 65 na kufanya lita moja bidhaa hii muhimu kugharimu dola 1. Zawadi Mdibu, yani huyu, anatupatia taarifa kamili.
Botswana inafahamika kote ulimwenguni kwa uuzaji wa nyama ya ng'ombe. Lakini mbona taifa linaloongoza katika uuzaji wa nyama ya ng'ombe kutoka bara Afrika linazalisha chini ya 10% ya mahitaji yake ya maziwa? Noni, hujambo?
Jambo Zawadi, karibu Sereleti Farm.
Asante sana. Niambie, nini hukupa motisha kufanya kazi hii?
Well, I was actually raised.
Kweli kwa kweli nililelewa kwenye shamba la nyama ya ng'ombe, nililelewa karibu na wanyama maisha yangu yote, na mwingiliano wangu wa kwanza na ng'ombe haswa nikifanya kazi nao ilikuwa wakati nikiwa umri wa miaka 12 na nilidunga sindano. Huu ulikuwa wakati ambapo mama yangu alikuwa na uoga sana, lakini baba yangu alifurahi sana, na huu ndio uliokuwa mwanzo wa uhusiano mzuri na ng'ombe. Tunatoa maziwa shambani kisha tunapeleka katika kampuni yetu ili kuyaboresha zaidi na kuongeza manufaa kwa kutengeneza bidhaa kama vile yogurt, maziwa freshi ya pakiti na maziwa lala. Bidhaa hizi hutupa takriban dola 7,500 kwa mwezi.
Kisha nikamuuliza atupe wosia wa mambo ya kuzingatiwa kabla mtu hajajitosa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.
I think it's very important
Nafikiri ni muhimu sana kwenda nje na kufanya utafiti kisha kuhakikisha kuwa una watu wanaofahamu kwenye sekta hii, kwa sababu huwezi kupata kila kitu kwa pamoja, unahitaji kwenda hatua kwa hatua. Ukishapata uhakika wa kuongeza thamani kwenye bidhaa hizi, unahitaji kufahamu wapi utauza. Unahitaji kufahamu ni bidhaa za aina gani utatengeneza kwenda masokoni. Kufahamu nani aliyepo huko, nini wateja wanataka huko sokoni, na pia unaweza vipi kutengeneza bidhaa ya bei rahisi kwa wateja wako. Unaweza kuanza na kidogo ulichonacho kama ng'ombe mmoja ama wawili ili kusongea mbele. Kwa kufanya utafiti na kwa kuwa na nia halisi, unaweza kufanikiwa na kuwa na sehemu kubwa ya uzalishaji.
successful dairy farm.
Naam, haya turejelee ile taarifa yetu ya awali ya Black Friday kuhusiana na swala zima la mauzo. Igad Sale kutoka Tanzania ametuandalia taarifa kemkem, tutazame.
Kwa tabaka la walio weusi huenda ikawa si siku yenye kufurahisha sana.
Kwa sababu siku hii inaleta kumbukumbu ya siku ambayo watumwa waliuzwa kwa nusu bei kule Marekani baada ya siku ile ya kutoa shukrani. Tuwasikilize wateja namna wanavyoifurahia siku hii ambayo kwa baadhi ni chukizo, lakini kwa walio wengi kama unavyoona katika duka hili ni furaha na shangwe.
Kwa mfanyabiashara inakuwa haimpi benefit yoyote. Anaokuwa benefited hapo ni yule mnunuzi, mteja anayekuja kwenye lile duka ndio anafaidika zaidi kuliko mfanyabiashara. Kwa nini mfanyabiashara anafanya hivyo? Kuna reasons nyingi za kibiashara. Mfanyabiashara anaweza akaamua kufanya Black Friday kwenye duka lake kwa kutaka labda kufanya sale, kwa sababu anakuwa anafanya punguzo la bei. Kwa hiyo akishusha bei vitu vyake, ina maana ataincur watu wengi kwa wakati mmoja kwa hiyo siku, na atafanya mauzo mengi.
Ni actually siku ambayo unaweza ukafurahi, ukatembea na marafiki. Bidhaa kama hivi ni nzuri and ziko kwenye bei ambayo it's quite affordable, yani ni nafuu kwa Watanzania wengi, so people are having fun and enjoying kama mnavyoona, and yeah, that's all.
Lakini huenda ukajiuliza ni kwa nini viongozi wa maduka haya wakaamua kuiishi falsafa hii ya Black Friday. Kwa nini walichagua kuiishi falsafa hii, lakini inawalipa namna gani pia, ama inaleta furaha ama sura gani ama tafsiri gani kwa wateja ambao wamemiminika katika maduka yao, kwa mfano siku hii ya leo?
Black Friday kwetu ni siku ambayo tunajali wateja wetu, haswa kwa sababu iko na historia kwa watu wa blacks, lakini sana sana sisi tunapatia wateja wetu discounts.
Kwa baadhi huenda ikawa ni chukizo, lakini kwa wengine ni furaha, kama unavyoona vile wengine wakipiga picha nyuma ya mabango haya yaliyoandikwa Black Friday baada ya kuwa wamenunua vitu ambavyo wamevinunua katika maduka mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Egan Sala, BBC Dar es Salaam.
Naam, na iwapo ilikupita, ripoti kutoka Reuters inasema kwamba bunge la Kenya imeidhinisha dola milioni 769 kama matumizi ya ziada ya fedha ambazo wizara ya fedha ilikuwa imeitisha baada ya kuifanyia marekebisho bajeti yake ya mwaka wa kifedha mwaka 2019 na mwaka 2020. Hatua hii inajiri baada ya waziri wa fedha wa nchi hiyo kupandisha fedha zitakazotumika kwa ujenzi wa miundombinu kwa 3% miongoni mwa miradi nyingine. Alafu kampuni moja inayoshughulikia usafiri nchini Afrika Kusini imesema kwamba imeacha kuuza tiketi za ndege kwa niaba ya kampuni ya ndege Afrika Kusini kutokana na kwamba kampuni moja ya bima ya usafiri imesema kuwa haitolipa gharama iwapo kampuni hiyo itafilisika. Na kampuni ya ndege Afrika Kusini imeandikisha jumla ya hasara ya dola bilioni 13. Mie ni Lynace Mwashighadi, Mola akiridhia, tupatane tena katika toleo lingine la Mitikasi Leo.